So negative people, I'm telling you that you'll suffer with your negativity. Woza woza. Hey hey guys, your boy again, Sammy Greg, humble boy of yours. I'm back. I'm around with some new good news. Some new good news just arrived. So good news ni I just left my place to another place. That's my good news. That's good news kwangu. And I don't know your opinion. Mi sijui wewe uko. I don't know yours. So it's been a good day, one of the goodest day in many. So it's today on my side. I'm happy for today. Happy that God ame provide. You know, sometimes tu ni God who provide. Hey, si ati nini? Na si jaba. Sometimes ni God who provide. So ni your design. So this is my first video. This is my first pod. Oh, this is my first podcast in my new place. You know? Msisahau. So ukiona some changes ujue tu ni vitu kadhaa zimechange. Si ati vitu kadhaa zimechange, ni place mpya. How does it normally sound? Ama how does it normally feel ukitoka your oldest to your newest? Ama maybe place umekuwa ukitamani kuenda, alafu unajipata umeenda. Siku ya kwanza iishe, ya pili na uko na God bado ana provide. Inakuanga poa sana. Hukuwa poa, hukuwa poa sana. So mimi, to be honest, honestly mimi I'm good. I'm enjoying my new place and I'm okay with this new place of mine. Yeah. So just hivi tu, but sasa amazing. Unajua nasema hata kitu ikiwa ndogo lakini ikue very ina please. Unaona? Ina please. Yaani hukuwa poa sana. So guys, mimi nawapenda tu sana. That's why I'm here again. You know, unajua sasa watu wanadhani now that I'm not around or now that I left my place, sasa niliacha kupiga podcast. Hapana. Nilibeba instruments. I got instruments. Nilizibeba. So nilikuwa tu nimechill ile design ya bado unajipanga, bado unajaribu kusettle. So that's why nilikuwa chini ya maji, underground. Lakini now that nimetoka underground, though bado sijatoka yote, but I'm good. I'm good. We can communicate, we can do this as we used to do. And what do we tell negative people? What can we tell them? So negative people, I'm telling you that you'll suffer with your negativity. Negative people, I'm telling you what? You'll suffer with your negativity. So we baki hapo ukinegative, ukisema wewe huwezi, ilhali Mungu anangoja tu jitume kidogo. Kidogo tu hivi utoke block. Lakini sasa wewe unaogopa. So utasaidiwa aje? Huwezi saidika my friend. The only way ni utoke, enda tafuta. Toka enda bahatisha. Ukiona place huko imekataa, jaribu kumove new place, new location. At first itakuwa hard. Mara ya kwanza itakuwa ngumu sana, itakuwa hard, itakuwa deadly, vitu zitakuwa tough. But with time utazoea, alafu utakaribisha hiyo maisha na unapata kila kitu iko best. Una get? So tusikue wajamaa wa kuassume, wa kucharge mapema before you get to know the things. Go there, try. Go there, try things out. Is it a work? Oh, okay, unasema hivi, what if ikikataa?
Na what if ikikubali utadu? Ikikubali utafanya? So I normally say the best way ni you go out there, work hard. Na mi naona tu itakuwa sawa, si ati nini. So guys, hata mni bless bana. I've been doing this like a lot. Mni bless. Okay, ninajua mtani bless, nyinyi ni majamaa wangu wa power. I know you guys will bless me hard. More, more, more and many, many. So, ni hiyo design. So mimi I'm just glad to be here. Where am I today? So I wanted to show you something. Nilipata message. So nilipata hapa message. Nataka niwasomee hii message. Nilipata message, nilitumiwa message, and this is, huyu ni mtu mkubwa mwenye ananitumia hii message. He's a friend of mine, but somehow no, ani nile tu 50-50. So the guy texted me, "Hey Sam, ni aje? Poa sana. Uko aje? Hey, siku mingi umepotea." Nikamwambia, "Hey, nilitoka hivi siko area." Akaniambia, "Uko wapi?" Nikamwambia, "We ni aje? Si unajua mimi ni mwanaume, lazima nitoke kusaka." So tulifika to the accident, nikamwambia the place niko nini na nini. So you know what the guy told me? So he was like, "Hey, we umedoli. Mimi naona ungebaki tu huku. Huko niliai kuwa maisha ilikuwa ngumu sana. I prefer huku place tu huko tu than huko kwenye umeenda, juu huko maisha ni ngumu. Maisha ilinipiga. Maisha ili niachie tu hapo." So mtu kama huyu unaweza mwambia nini? Yeye anasema alikuwa place niko saa hii maisha ikampiga nini na nini. So the thing, wewe ni mimi. Okay, the only mimi naweza uliza tu kitu, wewe ni mimi? Juu wewe maisha ilikupiga, pia mimi itanipiga. Na sasa hata ikinipiga, I'm a man. I'm not a woman. I'm a man. Maisha inafaa inipige, inifunze so that I know what to do, so that nijifunze. Unajua ukipigwa na life itakufunza 1 2 3. Usitake pigana na maisha. Hebu tu ukiiweka tu road safi straight. Nakwambia wana, utaipenda pia, utaipenda. Unajua maisha itakupiga tu kama una do, lakini ukiwa na do haiwezi kupiga, inakuogopa. And I'm not saying that I have money. I don't have money. What I'm saying is that work hard. Yeah, work hard so that alafu hapo hivyo rada itakuwa best. So niyo majamaa, how is my new place? My new look? No, I have no new look. Juu nywele ni ile ile, face ni ile ile. So sijui nimenona nona ama nimekonda konda. Lakini sasa siwezi kuwa nimekonda ama siwezi kuwa nimenona juu sijakaa sana. Hata mwezi haijaisha. So siwezi anza kujirate kunona ama nini, hapana. Lakini the thing ni kitu najua, at least naona ni kama sina stress mingi sana sana. Like naona meanwhile after some few days mi naona tu rada itakuwa safi, alafu rada itajipa. There is no way utaenda place umeenda mara ya kwanza alafu unataka tu vitu zianze kuwork on time. No. Lazima ukae kwanza, uzoe environment, uzoe hata maji. Unaona kama saa hii niko na kikohozi na kohoa kohoa. Hii ni maji ama environment? So inamaanisha bado sijazoea. So lazima tu ni chill, ni calm down so that nishike hiyo rada. Na nikishashika hiyo rada, vitu zitakuwa best. Na zitaandamananga hivyo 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 zikikuwa best. Alafu kitu ingine ni hakuna kitu inakuanga tu straight. Hata njia, hakuna njia inakuanga tu straight. Lazima kakona kakue kakona. So life iko na changamoto mingi zenye inafaa tukue ready kuzihandle, kupigana nazo. Una get? Tukue ready kuzihandle, kuzifight. Lakini ukitaka tu zile za nywe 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 nywe. Hey, za nywe nywe unatoa wapi? Buda, lazima ujifunze kujituma, lazima ujifunze kufight, lazima ujifunze kuwa mwanaume, lazima ujifunze kuwa strong. Siku hizi usikii siku hizi ni aje? Siku hizi hata mademu wanajing'ang'ania. Sasa you can imagine kama dem anajing'ang'ania. Okay, acha tu nikuulize kitu moja. Kama dem anaishi hapa place niko na ana survive. Anaishi place mimi niko sasa na ana survive. Na yeye ni dem. Sembuse mimi mwanaume. Ama mtaniambia madem si unajua hiyo side ingine. Hapana. Hata kama ni hiyo side ingine, haiwezi kuwa inakupea kila siku. Ama kama ni nyumba inakulipia rent.
Haiwezi kuwa inakulipia monthly. Unaona? Lazima tu kuna ways kujituma na kuamini God. Alafu kitu ingine pia ni, hebu mnakumbuka tu kuomba. Ukiamka tu asubuhi ambia God thanks. Ukienda kudoze ambia God thanks. Sio mambo mingi, hataki maneno mingi, ni machache tu. Thanks God. Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu dogo dogo maisha nayo ikiendelea kusonga. So sijui my haters. What can I tell them? My haters, you keep hating. Endelea tu kuhate. Utabaki hapo hivyo ukihate. Watu nao wakisonga. So ni hivyo tu hiyo design. It's your boy Mimi. So if you are new here, you go there, subscribe and share. Like, I'm gonna appreciate for that, you know. We normally appreciate. Tusapotiane majamaa, si ati nini. Support muhimu. Unajua mimi ukaa chini tuseme mimi, tuseme hapa, tuseme Kenya, tunataka tufanye wote tukue tu ma rich kid ama wote tukue matajiri. Unajua inawezekana. Inawezekana mbaya sana. Ni vile sasa hatuna ile umoja. Hatuna ile umoja, that's why. Lakini hakuna kitu iwezekani majamaa, si ati nini. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth about what I've seen. Kama wewe ni mtu wa mtandao, mtandao, internet, internet, utaona hizi vitu tunakuambia ni ukweli, si ati nini. So let's keep working hard, let's keep pushing. Alafu siku hizi hau work hard sana. Unajua sasa tunasahau, kuna kitu moja tunasahau siku hizi sasa, hau work hard sana. Siku hizi kuwa tu smart. Unajua sasa ukiwa smart. Ukiwa smart sasa rada safi. Usiangalie maneno ya watu sana. Unajua sasa watu siku hizi watu wamekuwa mafala, si ati nini. Unapata mtu ako hapo, hata kama wewe ni mmoja unasikia. Unapata tu wewe uko hapo, lakini umeingilia life ya mtu mwingine, hiyo design nyingine yenye hata hajajiingilia yeye mwenyewe. Yaani ushaingilia life ya huyo jamaa. Ushajua kila kitu ita happen kesho. Yaani like you already know everything about that nigga. Why? Mbona niingilie life ya mtu sana mwenye hata saa zingine hata nashangaanga naweza watetea aje. Nashangaanga venye naweza watetea, si ati nini. Mimi usiingie life yangu hivyo. Na kama umeingia life yangu hivyo design, utazama. Utazama huko ndani na hakuna mwenye atakutoa huko ndani. So hebu tujaribu kuwa wajanja, tujaribu kuwa smart. Tusikue mafala, una get? Tusikue mafala, tukue wajanja. Tukue majanja hii design. Last point. So, hii ni ya mwisho. So, new place, no friends. I have no friends. Yeah. Niko peke yangu, nimekaa wiki moja solo. Hey, we unacheka we, unacheza nini? One week without friends. Hey, ni mbaya. So ndio pia I normally say, sio poa kuzoea marafiki sana. Kinaweza kupata saa zingine kama una venye mimi nimepatikana. Tadu. Na life inabidi imeendelea. Life inabidi iendelee. So usizoee mabeshte sana. Okay, my friends, they are very good people. They are important to us. But sasa not that much. Unajua kama beshte yako inafaa icheze tu kitu kama 10%, not even, beshte yako inafaa icheze tu hata kama 5%. 5% kwa maisha yako. Alafu ingine tu, ingine 95. Ni wewe man, si ati nini. Ni wewe. So ni hiyo design. So then mnipe comment, how does the new place, I hope mna feel environment venye mimi na feel. How does it look like? Inakaaje? Just a simple, simple. Mimi napenda vitu simple but sure. Kitu simple but sure. So mniambia how it is. Inakaaje? Unajua inakaa fiti. It's your boy again, Sammy Greg. Life with Sammy podcast still continues. Okay, I'm sure I'll get some few friends wenye nitakuwa tunapiga nao shughuli this new place. Mambo mingi hapana. Tunapiga tu shughuli alafu story inaendelea mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. So nawapenda sana. Thank you all for watching. If you are new, subscribe and I'm gonna appreciate for that. I love you all my people.